Kabla sijaenda kulala, kazi tatu ambazo siwezi kuzisahau Amerika hii na naziheshimu. Namba moja, nilipataga kazi IKEA kusukuma matoroli. Yaani mimi mpaka kesho nikienda dukani kwenye grocery kokote na lile toroli lazima uwaga nirudishe pale yanapotakiwa, uwaga siyaachagi tu, narudishaga pale yanapostahili, kwa sababu nilikuwa ninakusanya matoroli lete unabeba yale kama 50 umeyastaki hivi pamoja, alafu nilikuwa kembamba kadogodogo na kwa hivi, mnaona navyosukuma matoroli? Basi unakuta nasukuma hivi, nikiona mtu mweusi anakuja, wakati nakaa Minnesota hizo hizo, nikiona mtu mweusi anatokea, kama nilikuwa nasukuma matoroli hivi, nikaona mtu mweusi anatokea, ninayaacha nakimbia kwenda kujificha. Sitakuja kusahau hiyo kazi ya matoroli. Kazi namba mbili ambayo siwezi kuisahau Amerika hii, kazi yangu ya ulinzi. Why? Kazi yangu ya ulinzi. Why? Ile kazi ya ulinzi, kwanza nilikuwa napewa zana tatu muhimu. Zana namba moja, torch, kwa ajili ya kumulika mulika na kuuliza who's there. Hiyo ndio zana namba moja. Halafu imagine mtoto wa kike ninalinda sehemu moja hivi inaitwa Bissonnet. Kwa watu wanaojua wanaokaa Houston wanajua Bissonnet. Yaani Bissonnet huko ni yani sio kabisa. Yaani unasikia tu sometimes guys shooting pa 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 pa. Alafu nalinda nini? Maofisi. Mtoto wa kike hakuna hata sehemu ya kukaa. Alafu nimepewa ki golf cart, golf cart. Hicho ki golf cart ukikanyaga mafuta kinapiga tu kelele, kinaenda 5 miles an hour. 5 miles an hour ni kilo ngapi? Kilomita ngapi? 2. Yaani hakisogei, kinapiga tu kelele. Hakiendi. Yaani hata wewe mtu unayetembea, yaani kama mtu akiamua kutembea na mtu anayeendesha, wewe anayetembea anafika mapema kuliko kile golf cart. Hebu niambie. Haya, zana namba mbili. Ni ya kwanza nimepewa tochi. Namba mbili ilikuwa ni simu. Simu kwa ajili ya kuita 911. Kwamba ukiona jambo report, call 911. Kweli hivi hao walikuwa wananichukulia serious mimi kama mlinzi ama sikuelewa? What? Simu ya kuita 911. Namba tatu ilikuwa notebook ya kuandika unachokiona, unacho observe. Observe and report. Alafu eti bosi ananiambia unaambiwaje? By the way, hiyo kazi nakwambia nilichukuliwa fingerprint mpaka za FBI nakwambia. Sitakuja kusahau wakati I was going through that experience, nilichanganyikiwa kwanza. Ni afu those days sina makaratasi, nikasema sasa mimi ndio kwisha habari yangu hapa, narudishwa Afrika. Nijiona niko kwenye ndege hivi namna hii, narudishwa Afrika, nashuka da pale, Maana nilikuwa nimejua nimekwisha habari yangu. Haya, hivi kweli nikajiuliza, hivi hawa watu wako serious? Eti bosi ananiambia eti kwamba ukiona jambo, ukiona kuna any activities, eti niende nikaulize what is going on. Kitu cha kwanza niliona huruma, nikasema hivi nani hivi who do they think I am mpaka wananipa hii kazi? Yaani mimi hapa niende nikalinde nini? Mimi nilinde kitu? Mimi mwenyewe nashindwa kujilinda. Alafu unaniambia eti nione jambo linaendelea, niende nikaulize ili iweje? Ili iweje? Basi mimi nilikuwa nikiona kuna activity inaendelea upande huu, basi mimi nilikuwa nageuka na kigofu kazi changu moto, naenda kujificha somewhere, na kakaa huko we, na kakaa naenda nakuwa nachungulia, yaani magari yako pale au bado hayapo. Yakiondoka basi na mimi narudi somewhere.
You have to have survival skills. Na kazi yenyewe kuwa nalipa sijui dola ngapi, dola 7. Dola 7 mimi niende katea nikajihatarishe maisha yangu for what, for who, why, for where, for when, ili iweje? Nilikuwa nalala tu kwenye ile kazi, bosi ananikuta pale nimelala tu mm. Basi unaniambia mimi niende nikaangalia active vipi, nalinda majengo yenu ili iweje? Na kazi ambayo wengine sitakuja kusahau na ninaheshimu sana ni kazi ya kucollect madeni, bill collector. Mama yangu mm. Jamani, kama kuna mtu anakupigia simu anawadai, muwe please, muwe na mioyo ya huruma, muwe na moyo wa huruma. Yaani ile kazi nilikuwa tunapewa majibu yaani ya utapiamlo sijawahi kuona. Siku moja nimepiga simu kudai mtu hela, sijui kwa daiwa kiasi gani, akachukua kambwa akakalia kwenye simu, nasema halo, kambwa kanabweka we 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 we. Unajua ni angalia kushoto kulia namna hii, nikakamata tu pochi yangu nikaquit kazi, hata sikuaga mtu. Oh, nimesahau kuna kazi nyingine pia ninafanya. Ilikuwa ni kazi moja nilienda kufanyaga kiwandani. Yaani kiwanda kimoja kwa wanatengeneza sijui vifaa vya simu sijui. Yaani nilikuwa nauona mlango wa kutokea ule pale. Yaani ndio kwanza nimefika kazini hata lisaa moja halijafika. Hapo natafuta hata hela ya kodi, sina kodi. Yaani mlango ule pale kutoka nashindwa. Basi mimi naangalia na rafiki yangu mmoja, nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja tumepata hiyo kazi. Ndio kwanza siku yetu ya kwanza. Namwangalia na yeye ananiangalia, tunauangalia mlango. Yaani mimi na yeye hatuna haja ya kuzungumza. Yaani mimi nikimwangalia na yeye akiniangalia, tumeshaongea, tumecommunicate. Kumbe tukasema mwanangu, hii kazi mwanangu hapa hatuwezi. Joto hatari, nakwambia mnachukua vipati pati tu mnaviweka hivi. Nikasema mwanangu hapa mimi siwezi kusurvive. Nikamwangalia mshikaji wangu na yeye ananiangalia, mwanangu, naambia mlango ule pale tunaondokaje? Noma. Bobu wasitupe ka break namna hii. Moto. Kwani walituona? Moto. Kazi za viwanda naziheshimu, ulinzi na uheshimu, uhouse girl na yei, uhouse girl ndo kabisa. Hiyo ni story ya for another day.